Na biashara kutoka taasisi hii ya UTT AMISS, na tumekuja hapa Manyara kwenye kushiriki katika haya maonyesho ya Tanzanite Trade Fair, na tunawaalika watu wote kuja kushiriki pamoja nasi kupata elimu ya uwekezaji, wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa. Hiki ni kibubu cha kimataifa kwa kweli, kwa sababu uwekezaji na UTT unakupatia sio chini ya 12% ya kile ambacho umewekeza. Na tuna mifuko mbalimbali kuanzia ya watoto, kuanzia watu wazima, wafanyabiashara, yoyote yule ambaye ana utayari wa kuwekeza pamoja na sisi tunamkaribisha UTT, kwa maana kwamba faida tunayompatia kwa mwaka kama nilivyosema ni sio chini ya 12% na inaweza kwenda zaidi ya hapo. Ipo mifuko ambayo unaweza
Elewa faida zinazotokana na UTT, maanake watumishi wameshaanza kuwekaweka. Kuna faida kubwa sana wakulima shambani kule, badala ya kupeleka benki akasema anaweka akiba yake. Umeshawaambia kwamba huko ukiweka kuna faida zaidi.
Tumeshawaeleza wananchi wote kwa jumla, hata Jumatatu kwenye kipindi cha Manyara FM tukawatangazia wananchi wote kuanzia wakulima, watu wa sokoni, watu wa wafanyabiashara, wote wanakaribishwa UTT, maana wanaweza wakawekeza pesa zao wakapata 12% hata wakianzia na shilingi 10,000 tu.
Mimi hoja yangu kabisa, yani kwanza niwapongeze sana UTT.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Kuna kazi nzuri mnafanya, lakini wakulima wetu wale ambao wakati mwingine wanaweka fedha zao kwenye vibubu, umeelewa? Ana 10,000 10,000, kuna mwingine anatumbukiza mule, ambao mwisho wa siku ataikuta 10,000 ile ile wakati mwingine imeharibika, imechakaa au panya wamekula, alafu anakuwa hakuweka chochote. Piteni humo, waelekezeni, waambieni kwamba huku ukiweka hakuna makato, 10,000 yako utakuta na faida. Maana wengine anaogopa akija kuweka huko utasema bwana hela ya utunzaji na nini. Mnawaeleza tofauti ya ninyi na mabenki ya kibiashara, watu wanaelewa.
Ndio tunawaeleza, lakini pia tunaendelea kufanya hiyo kazi. Tunazunguka Tanzania nzima, tunatembea mikoa tofauti na hata watu ambao ni wakulima baba tushafika sana, hata na kampuni ya Solvay Kino watukaribisha kwa ajili ya wakulima wao, tukatembelea na tunafanya
Mi nasimamia biashara, muwe na lugha ya kibiashara, useme UTT ndio kibubu chako. Sasa kuwe na slogan ambayo itawafutia watu wawaelewe, mjifanye, mjitofautishe, yani make you different. Mtu aseme ndio nini hicho, mmepigaje hapo, alafu watu wanakuja.
Tunashukuru sana mheshimiwa.
Fanyeni.